Up.
Mama
Bro, are you serious?
nataka kumuoa.
God.
So acha nimuoe, nini shida yako?
Shika, shika hii kitu, shika hii kitu, shika hii
Acha nimuoe.
Mimi
Shida
kitu.
unioe aje?
yako. Unafanya nini hapa wewe? Unafanya nini hapa?
Na wewe unafanya nini hapa?
Wewe, si nimekuacha ushago wewe.
Hapa ndio church. Hapa ndio church.
Wewe, wewe
Oh.
What's not even happening?
unaniambush. Wewe umemtoa wapi wewe?
Hapa ndio
Nilikwambia tuna
Si wewe ndio
church.
work very smart
Wewe
tuambie ni nani
for each and every.
unamwacha ushago, wewe unaniambush wewe. Mbona unaniambush?
Ni nini?
Hadi uko na ring kwa mkono.
Wewe nikwambia story zako sitaki. Hizi story zako nilikwambia sitaki wewe.
Ni nini inafanyika hapa?
Nini
Unaona
Ah ah.
mbaya?
tunafanya saa hizi.
Ah ah. Hapa
Nimefanya
Unaona tunafanya saa hizi.
ndio church. Hebu mniambie, hapa ndio church.
Wewe nilikwambia aje? Nilikwambia aje ubaki ushago. Mbona unafanya nini huku wewe?
Nibaki ushago mi nilime, wewe
Wewe umeniletea hizi nini
unakwanga ushago.
ukikuja kuwedu.
umeniletea hapa wewe? Hizi nini umeniletea hapa?
Unakwanga ushago. Tell us the truth. Uko ushago ama uko hapa hapa
Huyu ni nani?
Si
Riaga, Riaga.
unasai na bwana?
tunaishi na yeye na watoto wetu
Riaga
Mnaishi na yeye?
wawili.
nilikwambia aje? Hizi vitu
Unaishi na yeye?
Si ndio?
sitaki mimi.
Na watoto wetu wawili.
Pastor, huyu ni wife wako, kuna na watoto
He is
Watoto wawili.
wako.
my husband.
Na alituambia kuna mtoto
Yet alikuwa anasema mtoto mmoja.
Unafanya nini na husband wangu?
mmoja. No, this is not my husband.
Tuko na watoto wawili.
Wewe Riaga nilikwambia aje? Hizi vitu sitaki
Ona ni bwana yako
Hebu niambie.
mimi.
ananitaka.
Na I've already paid rent for 2 months.
Tafadhali jaribu kumfungua akili, mimi simtaki.
Wewe uko hapa na bibi wa wenyewe.
Wewe umemtoa wapi wewe?
Yes, hello hello guys, what's up good people, is your boy here Riaga mwenyewe kama kawa kama dawa manze, tunasemaga ni shukran kabla na baada ya kumaliza manze. As you can see, tuko na bwana Kamau hapa hivi, bwana Mwaura hapa hivi na tuko na Sister Liza hapa hivi. Yeah, so guys, a lot is happening and a lot has been said. So that's the reason why tumekuja hapa hivi, at least we make things clear. Guys, as you can see, this girl is still depressed and everything, bado ana undergo therapy, a lot of anaongeleshwa bado guys, as you can see. So tulikuwa pale tu tumechill kidogo kidogo, tukapigiwa simu na Mwaura hapa hivi. Mimi siwezi nikamuita pastor kwa sababu I don't want to waste the name pastor where it is not necessary. So kwa sababu kama nitamuita pastor, maybe ni pastor wa Gwanda and everything, you know that. Yeah. So the main reason why tumekuja hapa hivi, huyu jamaa Mwaura hapa amenikaza na simu akaniambia ya kwamba Riaga, there is something which I want to make clear, na nikaambia Liz ya kwamba tukuje tusikize, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba haezi aka make anything clear. Nilikuwa nataka kumeet na yeye peke yake anielezee place wedding ring iko, lakini ameniambia ya kwamba haezi akanielezea place wedding ring iko kama the girl mwenye anapenda na the girl mwenye ako na feelings zake ayuko karibu na yeye. So that's the reason why tumekuja na Liz hapa hivi, na without talking much, acha Liz awagotea waambie hali yake iko vipi first of all, na Mwaura pia wagotea waambie hali yake iko vipi na unabii yake. Yes.
Yeah, hello guys. Naitwa Liz vile mnajua. Siko vizuri sana, but I'm coping up with the situation. Na everything I can ask you is just to pray for me. Kila kitu irudi sawa and I also become a happy person again. Thank you.
Amen. Bwana Mwaura, you can greet my people. Yes.
Nimeshukuru umekuja. Nimekupigia simu na nimekuona hapa. Umefanya vizuri. Na leo niko na hasira sana. Niko na hasira na nitakwambia ni kwa nini.
Yeah. So guys, wacha tuko hapa hivi at least tusikize hasira ya huyu jamaa ni gani, hasira ya Mwaura ni gani, kwa sababu sisi tuko hapa hivi, we are just here to record and to give you information. Yeye ndiye amejua hasira yake iko wapi. Liz pia tuko naye hapa hivi, you know that Liz is undergoing a lot of depression right now. Sister yake pia huko kule, pia sister yake amechukua bwanake, mtoto pia bado Ethan bado pia ako na yule sister yake na bwanake. So huku kwingine kifo yake iliplaniwa, lakini kifo yake ilibako. So guys, tuko hapa, let us hear from the man of, I don't want to say God, from the man who wedded Liz and Kamau, atuambie ni jambo lipi ambalo ametuitia hapa, ndio tupate each and every detailed information, tujue tunaiwekea wapi, na mnajua ya kwamba security pia inafanya kazi yake right now. Kila kitu tutakuwa tunaachia security. Yes, Bwana Mwaura, tumefika.
Hatujakuja hapa kuongelea kifo. Hiyo maneno ya kifo tulimaliza na sijui mbona unashinda ukirudia maneno. Sijui mbona na mimi nakwambia siko involved na hiyo kifo.
Hauko involved aje?
Unashinda ukirudia story ya kifo na tulishamaliza jana.
Okay, bro. Hapo okay, mambo na kifo basi.
Hiyo inanikasirisha sana hiyo.
Okay, mambo na kifo basi sitaongelea kwa sababu Liz, who said that he was involved in your death?
I think if I'm still in my right senses, it's the same pastor jana who confessed that akiniona ye mwenyewe he was like, "See, we killed this girl."
Yes.
He was that way. And now ndio maana anasema he keeps on contradicting himself. Kitu amesema hivi anabadilisha hivi. I think si ni yeye yeye tu and we were with you.
Okay, amesema tuachane na mambo na kifo kwanza. Hiyo tutaachia security watadili na yaye. So Man, tuambie ni Yes.
Kuna reason nimekuita hapa leo. Na reason ndakuja kuambia. Reason na huyu msichana huyu mnamuona hapa. Venye tulimaliza ile siku, alienda akarudiana Kamau. Haijanifurahisha hadi kidogo. Na maana niko na hasira, nimekwambia nimekasirika sana. Hizo maneno Kamau nilimwambia achane nayo. Akuje tuongee na yeye tukae chini. Na maana nilikuita hapa na unamuona hapa.
So that's the reason why umetuita. Umetuita kwa sababu alirudiana na Kamau. Alirudiana na Kamau. To mean kuna time ulikuwa mmeachana na Kamau?
Period niliachana na Kamau, like in our period of dating.
Yeah.
No.
Hakuna, hujai achana na Kamau.
Sijai achana na Kamau. It's only that yesterday I was shocked to see my husband with another girl, which is my sister, and he was claiming they are in love. Sijui, I don't think Kamau is okay because mimi tangu nianze kudate na Kamau since he was my boyfriend.
Yes.
Tumekuwa na ups and down. But I don't think pastor is saying the truth. Kuna times mimi nimeachana na Kamau. Yeah.
So pastor, ni kitu gani, ni bitterness gani uko nayo kwa moyo wako? Just put it open, tell Liz bitterness gani uko nayo kwa moyo wako, kwa sababu alisema ya kwamba alikununulia manguo, alikununulia handbag, alikununulia sijui nini. So pastor, hizi ndio vitu zinakufanya u hate this girl this much ama ni nini inafanyika bro?
Unajua venye nilimwambia ile maneno ya Kamau na Karo, nilikuwa dhani atachana na Kamau. Lakini nimeona bado amerudiana, haijanifurahisha hadi kidogo.
Oh.
Imenipea hasira kabisa kabisa. Ndio maana unaona leo siko na hali nzuri.
In good mood. Okay, umejaribu kupata kitu anajaribu kusema?
Yeah, I'm getting him. But Riaga, tell me how on earth I'm supposed to leave my husband in the name of pastor mwenye alitufanyisha harusi ananitaka. And this is amekuwa mtu wangu, he's been my partner kuanzia kitambo mpaka tuko na mtoto na yeye. Tell me how on earth nafaa kuachana na yeye juu ya pastor. Na pastor mwenyewe, I don't know, yesterday he clarified himself that he's married. Ako na spouse wake. Sasa mimi nafaa aje niachane na mume wangu nikuwe na pastor? Na this is a whole pastor, a man of God, hata kama ni Mungu yupi, lakini anajiita Mungu wa mtu wa Mungu aje.
Pastor, you can elaborate on that kwa sababu unasema ya kwamba okay, so wewe unataka ya kwamba vile ulishamwambia ya kwamba Kamau is dating Carol, achana na story za Kamau, a concentrate with you bro.
Mimi bibi yangu nasema tukae pamoja. Hatukae pamoja. Tulioana ndio, lakini hatukae pamoja. Tunakaa nyumba different.
Mnakaa nyumba different and you are sure of what you are saying.
Yeye nilimwacha ushago. Sisi yako ushago, anakaa huko. Mimi niko huku. Hatuelewani kidogo. Na ndio maana juu huyu ndio niliweza kumpenda wa kwanza. Ndio maana niko hapa najaribu kufightia mapenzi yangu.
Bro, umejua even before tulia tu Liz.
Riaga, acha tu nikukate.
Yes.
Mbona unajua pastor has just said, unajua sijui vile pastor ako. Anasema eti ni nani alianza kupenda kitambo? Mimi.
Wewe, yes.
Aje and kama alikuwa ananipenda wa kwanza. Ni mimi, inamaanisha ni mimi ningekuwa bibi yake sahi. But he has another wife.
Yes.
Sasa aje, inamaanisha alikuwa na wife wake na walianzia mahali mpaka mahali wamefika sahi. Sasa hakuna vile anaweza sema eti ni mimi ndiye alikuwa ananipenda wa kwanza ama I'm the one he loved first. Surely pastor. Just be honest with us here. Sema kama kuna kitu niliwahi kufanyia mbaya, kama kuna hiyo chuki, kitu inafanya nikuwe na chuki na wewe, just say it. Kila mtu hapa asikie. Kama nafaa ku apologize, ni apologize na uachane na maisha yangu.
Ama do you want the things which you bought for her back?
Yeah, because I can get them.
Huh?
Hapana.
Huh?
Hizo vitu ni mimi nilimnunulia, na ukinunulia mtu kitu hufai kuitisha, unafaa unabaki nayo.
Na pastor, you said that ulikuwa unambuyia vitu. Are you taking responsibility ya kubuyia bibi yako pia vitu zingine?
Bibi yangu nimemnunulia vitu na ndio maana nimekuambia mama ya bibi yangu kwanza tuachane naye. Tujakuja hapa kuongelea bibi.
Mambo na bibi yako hatuwezi achana nayo kwa sababu before hata utuite hapa, si pia tunafanyanga uchunguzi wetu bro. Tunafanya na si umesema bibi yako ako ushago?
Nimekuambia bibi yangu achana na yeye, hayuko hapa.
Okay, si umesema bibi yako ako ushago?
Tunaongelea mtu ako hapa, mtu ako hapa ni huyu.
Okay, so what is your decision? Unataka kuoa huyu ama unataka kuoa bibi yako bro?
Mimi nataka kuoa huyu. Bibi yangu ilikuwa mistake.
Unataka kuoa huyu?
Hii ilikuwa mistake, hiyo ni tulikuwa watoto wadogo.
Ilikuwa mistake yako kukuwa na wife wako wa kwanza. It was a mistake.
Na mlienda mkafanya harusi in front of God.
Si ni ulinikataa, si ni ulinikataa, si mimi nilikwambia unipende ukanikataa kabisa. Nadhani mimi nilikuwa nasikia aje wewe.
Sasa, mimi hakuna interest uliwahi, hakuna kitu umewahi nionyesha nikaona you are interested in me, and all this time nimekuwa na wewe, ni childhood yangu yote nimekuwa nikiombea kanisa yako, hujai niambia mimi unanipenda. Plus pastor mwenyewe kuna times kwa nakuja hata na Kamau kwa church yake na ulikuwa unaniona na mtu, unawezaje penda mtu ako na mtu aje? Because I think if I can only love one person, if Riaga is my spouse, naweza kuwa tu na mtu mmoja. Wewe ni aje ulikuwa unakuja unipende na unaona niko na mtu mwingine? How?
Unajua unafaa unaonyesha mtu kwanza unampenda kwanza.
Yes.
Ufai unamwambia, unamuonyesha. Ndio maana nilikuwa namunulia hizo nguo, viatu na hizo mahandbag. Nilikuwa namunulia, nilikuwa nadhani ataweza kuniambia ananipenda.
So you were waiting for her to tell you ya kwamba yeye anakupenda.
Lakini
Guys, nimesikia mambo mengi lakini hapa sasa mambo inaendelea kuchemka kwa sababu hapa if you are a real man manze, ukiongoja mwanamke akwambia anakupenda, bro, hapo ni dust. Umesikia pastor, mi najua we ni pastor na we ni pastor wa kidijitali. Umewahi sikia ya kwamba mwanaume anapigwa dust, anaonyeshwa dust, bro?
Mi najua mimi according to mimi unafaa unapea mwanamke kila kitu anataka, alafu akikupenda unamuonyesha wewe ni mwanaume. Umeelewa? Ukimuonyesha wewe ni mwanaume ndio atakuja akupende yeye mwenyewe.
So to mean ulikuwa una simp. In short ulikuwa una simp dem, bado unampenda.
Bado nampenda, si ati na simp. Bado nampenda lakini si ati nasema na simp. Ni venye sasa yeye hataki kuona ukweli, mimi ndo nampenda.
And what shows that unampenda even right now?
Kama hampendi, kama hampendi. Si viatu na nguo na handbag, si nimenunulia hizo vitu zote. Hizo vitu zote nimenunulia.
That one does not show that you love a woman, bro.
Hizo nimenunulia zote.
Excuse me, Riaga.
Maybe ungesema ya kwamba kitu ina show ya kwamba unampenda umekuja hapa hata naona uko nje, umeacha kila kitu umekuja hapa.
Hebu niulize pastor kitu.
That one can show that unapenda mwana. Okay, ulikuwa na swali.
Let me ask pastor something. Pastor, you know you are trying, anajaribu kumaanisha ni kama kila kitu kwa maisha yangu ni ameninunulia, nguo zote zenye navaa ni ameninunulia, kila maisha yangu, yani kila kitu ni kama ni yeye ndio ananifanyia, and it pains my heart because it was only that one day yenye ilikuwa siku ya birthday yangu. Of course alininunulia vitu mingi na mimi I took them ni kama, and I was even happy kama was then nikamuonyesha pastor wetu ameniletea vitu hizi kama my birthday gift. It was on 20th of September. And me I was happy. Sikujua ni kama ako na feelings ama ilikuwa kuonyesha ni kama ako na interest kwangu.
Na wewe, yeah.
Yeah, because mtu Riaga, hata wewe before uniambie unanipenda, siwezi just assume that sasa you want me for intimacy. Juu mimi naweza ona tu just a mutual friendship or a random friendship.
Yeah.
Like you're my friend but you're not my spouse. Sisi si friends wa intimacy. The farthest we can go tunaweza hug, side as, in fact a side hug na tusalimiane.
Yeah. Yeah.
That's all we did with pastor. Sasa mi nashangaa vile anasema ni kama alikuwa anajaribu kunionyesha ananipenda. Na uache kudanganya watu hapa. It's true hiyo siku ulinibuyia vitu, but si ati kila siku ulikuwa unanifanyia kila kitu.
Mimi sidanganyi, sidanganyi mtu. Acha sidanganyi mtu mimi. Acha kusema nadanganya, sidanganyi. Juu nikununulia nguo, hiyo ni kana kuonyesha nakupenda. Nikununulia viatu nakuonyesha nakupenda. So acha kusema ni kama huko unaona ni kana nakupenda. Juu nimekuonyesha na kukununulia vitu. Si lazima nikuambie.
Okay, pastor, niko na swali.
Si lazima nimwambie, si lazima nimwambie.
Mwaura, niko na swali. Okay, ni sawa, niko na swali. Before even you meet your wife, did you introduce Liz to some of your friends ama ulitangaza kwa some of your friends or your mother ya kwamba there is a girl mwenye uko interested with na unatamani kumuoa?
Sasa unajua mambo ya mapenzi ni mambo ya kiroho.
Yeah.
Hiyo huwezi enda ukiambia kila mtu.
Yeah.
Huwezi enda ukiambia kila mtu, hiyo unajiwekea kwa roho, huwezi ambia mtu yoyote. Hakuna mtu nimeambia kusema tu kweli.
Hakuna mtu ulikuwa umemwambia.
Hakuna mtu nimeambia.
So it is something yenye ulikuwa umehold tu ndani yako.
Hiyo pekee ndo nilikuwa najua na Karo, sisi wawili pekee ndo nilikuwa najua.
So
Ona pastor, stop lying to everyone because Riaga, somebody can't claim love to you na hapo amenichukulia kama option because anamaanisha I was to come second to him. If he has a wife na ananipenda, how can you love two people at the same time? It means that mimi ilikuwa nikuwe kama option yako. Stop claiming love, mimi unipendi and you should just leave me and come out to be.
Mimi bibi yangu ninasema sikuwa nampenda nikimuoa.
Haukuwa unampenda, like you totally never loved her.
Sikuwa nampenda. Nilimuoa out of anger juu nilikuja kujua huyu na Kamau wana date. Si unaona?
So ulimuoa out of guys, when you are wherever you are watching this from, manze, hapa ndio tunapata kulearn. Imagine mtu anakuoa out of anger. Sahii bibi yako akaona mtoto ama hana mtoto?
Ama hiyo ako na mtoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Mko na mtoto mmoja. So suppose I could believe na niseme yes Mwaura I do. Utamwacha na huyo mtoto mmoja?
Mtoto nitamwangalia juu ni mimi nimezalisha, lakini bibi yangu mimi na yeye maneno yetu inaisha hapo. Inaisha hapo.
So sahii Liz aseme tu yes pastor we can be something. Maneno yako na bibi yako inaisha.
Inaisha tu hata leo inaisha.
And still you are claiming you are a man of God. Do you know what the Bible even speaks about marriage? It's sacred. Huwezi oa tu mtu oe mtu because you are searching for soul ties and spirits from people. I can't get married to somebody like you. You are not even a man of God. Because hiyo ni usherati. You can't tell me that unaweza acha bibi yako na mtoto wako na wewe ndio pastor mwenye. Inamaanisha at all the marriages that you've wedded, they are not blessed.
Kwa Bible hata Solomon alikuwa na bibi wengi sana.
So in which era are we living in? Tunaishi kwa era za kina Solomon ama tunaishi sahi?
Wewe bora sina kupea pesa na kupea kila kitu. Mbona tusioane?
Okay, pastor.
Are we in the Old Testament or the New Testament?
Mbona nampea kila kitu?
Esther, pastor, nikuulize swali. If you knew very well ya kwamba unapenda huyu dame, mbona ulikubali hadi ukabless ile ring until ukawaosha ama inaitwa aje?
He wedded us. He officiated the marriage.
You wedded these people. Yeah, mbona ulikubali? Ama it was out of anger?
Unajua
That's the reason why unaleta Kamau pale anabaki nyuma, huyu dem anaenda pale anapata accident.
nilikuwa nataka uone na Kamau, uone Kamau venye atamfanyia na venye Kamau anaongozana na sister yake. Na alikuja kujua ukweli, lakini ni kama yeye ameamua chai na Kamau hadi kidogo. Hiyo ndio inanipea hasira hiyo. Juu Kamau ni rafiki yangu ndio, lakini ako na mchezo mingi sana.
Ako na mchezo mingi. So we unaona mwenye anafaa kukuwa na huyu dem ni wewe kabisa. Ni wewe.
Mi ndamprovidea, nampea kila kitu anataka. Sijui mbona anakataa. Sijui anakataa.
And so then where will your wife go to after that one? Ama kuna mwanaume mwingine?
Hao nitawashughulikia hao. Huyu akikubali hao nitawashughulikia. Sijui mbona
Riaga, do you know something?
Yes.
unakataa nini?
Do you know something that inafanyika hapa? Kitu moja tu kwa hizi vitu zote zinafanyika ni kwamba this is not a man of God.
Yes.
This man is preaching water while he's drinking wine.
Ama
Is a green snake in a green grass. Because mtu hawezi kuwa anahubiri kitu hivi na yeye anafanya kitu ingine. You are not a man of God. Vitu zote unasema hapa zote, they are contradictory even to the word of God. Hata Mungu mwenyewe hawezi kubali.
Hawezi kubali vitu kama hizo.
Are you even a man of God?
And then nikuulize swali, acha hata are you even a man of God? Okay, Pastor Mwaura, this is your shepherd ama anaitwa aje, your sheep, si ndio? Na wana
I've been in his church in my whole lifetime childhood, nimekuwa church yake from kindergarten mpaka saa hii. Mimi nimekuwa nikiomba kwa hiyo kanisa mpaka niolewe, ndio nilikuwa na plan nikienda niombe church ya kina Kamau.
Kamau. To mean this church ilikuwa ya baba yake ndio imekuwa hereditary ama imekuwaje?
I think we can say it's something that is generational because mi nimezaliwa nimejipata hapo.
Kwa hiyo church, yeah. Na yeye pia alikuwa saa hiyo alikuwa youth hapo.
Yeah, and yeah, na tu we've grown seeing each other all that time. Kama ulikuwa unapenda mtu, why can't you just tell them that I love you instead of sahi kuja una claim mapenzi na we mwenyewe umeweda harusi, unaharibu nyumba yangu, umevuruga maisha yangu na ya mtoto wangu na ya bwanangu. Why did I do something to you? And still hakuna kitu inaniuma ni kama he's still claiming love for me and he's acting innocent when he's a beast.
Did you ever call?
Unajua
Yes.
wewe nimekuonyesha naweza kuprovidea. Sijui unakataa una
See, okay, Pastor Mwaura, sisi kila kitu yenye ulikuwa umetuitia. So hiyo that is the main thing yenye ulikuwa umetuitia hapa.
kuna by the way kuna kitu kuna reason nimewaita,
Kutuambia tu hizo vitu.
Umetuita hapa watu wakubwa kutuambia unapenda bibi ya mtu na unataka achane na bwanake akuwe na wewe.
kuna reason nimewaita, kuna reason. Wewe ngoja, kuna reason nimekuita hapa,
Okay,
A full
utafurahia.
tufanyaje?
grown man like
Tufanyaje?
Utafurahia hata nimuonyeshe wewe.
Si tuache huyu msichana heal kwanza. After ameheal, she will make her own decision. Maybe bwanake atamrudia ama she's a grown up. Yaani mtu mkubwa.
even Riaga, as we speak, my marriage and my family is in pieces.
Yes.
Mtoto wangu ajui kama atakuwa na babake mzazi amlee. Mimi sijui kama nitarudiana na mume wangu.
Oh, yeah.
I don't know, I'm still thinking vile nitaelezea mtoto wangu bwanake ako na mtu na sister yangu na ni auntie yake. Sasa si baba yake. I don't know. Alafu huyo pastor tena amekuja hapa, ametukalisha hapa chini badala
Ana Anakwambia anakupenda.
Hiyo mtoto, hiyo ina shida. Naweza kuwa hadi stepfather. Naweza kubali kuwa stepfather, hiyo ina shida.
Stepfather wa nani?
Eh, na hadi hii story yote ingekuwa
Wa mtoto wake.
I'd rather raise my child alone.
mzuri. Hapana, hapana.
Naweza raise mtoto wangu peke yangu.
Acha makelele, acha makelele, acha makelele.
Si kelele, si kelele.
Acha
Naweza raise mtoto wangu hata na stranger huko nje peke yangu. Sina wewe mtu kama wewe. You are not even, hata bibi yako hafai kuishi na mtu kama wewe. You are not a human being. You are very wicked.
Ai.
Utaua hata bibi yako na watu wake wote. You are not a good man.
Wewe, kuna reason nimekuitia hapa na nataka tu nikuonyeshe reason yangu. Eh.
Basi.
Na atafurahia sana, atafurahia sana, atafurahia sana, atafurahia sana.
What is the reason? Ni reason gani? Ni reason gani?
Acha nikuonyeshe. Unaona kama mimi nacheza, mimi sichezangi. Nakwambia mimi sina mchezo. Nakwambia mimi sina mchezo. Nataka kuonyesha reason nimekuja hapa.
Patia nini?
Mama, mama,
Up.
mama kuja.
Bro, are you serious?
Nataka kumuoa.
God.
So acha nimuoe, nini shida yako?
Shika hii kitu.
Acha nimuoe.